Yenu na mbele za Bwana. Sio kawaida, lakini ni neema ya Mungu. Amen. Yes, tumejaa huko. Wahubiri wako wengi. Haleluya. Lakini mimi nashukuru Mungu nikapewa hiyo kibali ya siku ya leo niwe mnenaji. Kwa hivyo nashukuru hata Mungu na vile vile mchungaji kwa wakati huu ambao amefanya nifike hata kuleta neno. Jambo hilo lingine nashukuru mke wangu kwa sababu kama sio yeye anitayarisha, angesema sitakuja. Je, hata kwa hiyo support ya aina hiyo, kwa sababu ya injili. Sio injili nyepesi vile, lakini kwake Mungu inakuwa rahisi. Tukiamini yote inawezekana. Kwa hivyo wewe mwanaume uko hapa, amini yale utaambia mwanamke wako ama bibi yako atakubali. Amen. Hatuendi kwa nguvu, tunaenda kwa kunyenyekea na tunaenda na imani ya kwamba yote inawezekana. Amen. Kumhudumia Mungu lazima tuwe pamoja. Amen. Kanisa hili lazima tuwe pamoja. Kama tunataka kusonga na kumhudumia Mungu, ni lazima tuwe pamoja na tuwe kitu kimoja, ndio Bwana aweze kuonekana. Kwa hivyo sitaki kukaa kwa muda sana. Nataka tuingie moja kwa moja hadi kwa neno, kwa sababu ni wakati wa neno. Basi nataka twende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 8, Genesis 8. Tutaanzia mstari wa kwanza. Kichwa ya neno langu ni kusema kwamba umekumbukwa. Umekumbukwa. Amen. Kuna wakati Mungu alikuwa amesahau wewe, lakini siku ya leo amekukumbuka. Amekukumbuka. Na ndio maana tunaenda kwa hiyo neno ili kabisa kabisa Mungu amekukumbuka. Nataka sisi tukiwa pamoja, ni wakati wa neno la kusoma. Basi hebu tusome. Nasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kile kilicho hai na wanyama wote waliokuwepo pamoja naye katika safina. Mungu akamfutishia upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Tuendelee. Chemichemi za vilindi vikafungwa pia na madirisha ya mbingu, mvua kutoka mbinguni haikuruhusiwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba,
Siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa
10, siku ya kwanza ya mwezi,
10. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akafungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huku na huku, hata maji akakauka juu ya nchi. Tuendelee. Kisha akatoa jiwa, akaona kwamba maji yamepungua usoni pa nchi.
Lakini yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wale wa mguu wake.
Akarudi Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamwingiza mule safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo alimchuma. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepungua juu ya nchi.
Akangoja na siku
Siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
akamtoa yule njiwa, naye kamwe. Hii tufikishe hapo sasa. Amen. Nimesema kichwa ya neno langu la siku ya leo ni kwamba Bwana ameweza kukumbuka wewe. Haleluya. Ninaamini tumesoma neno pamoja na wewe. Na Biblia ikaeleza ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Na wakati Nuhu alipoishi, Biblia inaniambia kwamba ikafika wakati Mungu akakasirishwa na wanadamu. Na alipokasirishwa na wanadamu, akaambia mtu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu ya kwamba imefika wakati sasa, na wakati huu ndio Nuhu akaambiwa ni wakati wa kutengeneza safina. Haleluya. Alipoambiwa ni wakati wa kutengeneza safina, aliambia kwamba ukachukua wanyama wawili wawili ukawaingize ndani la lile safina. Na ndiposa alipowaingiza, kwa sababu ya hasira ya Mungu, Mungu alipowaweka pale ya wale wanyama pamoja na Nuhu, basi mvua ikaanza, na mvua ikanyesha na ikanyesha na ikanyesha. Haleluya! Ambia mwenzako mvua ilinyesha, na mvua ikanyesha, na mvua pengine imekunyeshea. Hey, haleluya! Wacha nikwambie, Nuhu baada ya kukaa kwa ile safina ikapaa ikaenda juu. Haleluya! Na ilipoenda juu, ikaenda juu ya milima yote, ikaenda juu ya kila kitu. Haleluya! Ikafika haya sasa mahali tumesoma na wewe ya kwamba Mungu baada ya kupumzika na ghadhabu yake na hasira yake, akakumbuka kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Nuhu. Unajua, wakati mvua ilikuwa inanyesha, Mungu aliondoa uso yake asione nyinyi, asione hawakiangamia. Aliondoka na akasahau, maana mliambiwa na Mungu sikia. Hata leo tunaambiwa kuna jehanamu na bado hatusikii. Hey! Tunaambiwa kuna jehanamu na siku inakuja ya jehanamu. Wacha nikwambie, siku hiyo ya mwisho Mungu ataondoa uso wako mbele ya nchi. Ataiondoa mbele ya nchi, ndio asiweze kupata kughairi yale atakaoona wewe ukitendewa na ule moto. Haleluya! Na ndiposa hii maandiko inakufunza vile vile Nuhu alikuwa anawaambia hawa waingie safina na wakakataa, lakini nina ujumbe ya kwamba hata wewe unapoambiwa ni wakati wako wa kuweza kukiri kila dhambi na makosa, ni wakati wa kukaa vizuri. Haleluya! Hey! Ni wakati wa kujua Mungu yeye sio mwanadamu, lakini yeye anabaki akiwa Mungu, na yake akisema haijalishi ni miaka mingapi itafika. Na hiyo ikafika wakati wa Nuhu, na ndiposa tuko na wewe pamoja na hawa. Biblia inasema ya kwamba akaweza kukumbuka, kisha baadaye akamkumbuka Nuhu, akaona kwa kweli ulimwenguni kila kitu kimeisha kulingana na mpango wake, yule amesalia ni Nuhu. Haleluya! Ambia mwenzako umekumbukwa. Haleluya! Nataka kukuambia hivi, hata ingawa unatembelea hali ambayo imekuinua ndani ya maisha yako. Haleluya! Wengine wanasema, wao Wakikuyu wanasema mandehete igũrũ. Niĩ mũturire, niĩ mũndehete igũrũ, ndirona rĩngĩ. Haleluya! Wacha nikwambie, hata kama maisha imekupeleka juu na huoni chochote ambao kiko chini, Nuhu alikuwa amepelekwa juu, kila alikuwa anaona peke yake ni maji, na hata hakuwa anaiona, hakuwa anajua safina inaendea wapi. Tuko hapa wengine wetu hatujui maisha mahali tumefika, lakini unakumbukwa na Mungu aweze kuelekeza maisha yako. Haleluya! Haujui kesho utafanya nini, umekumbukwa. Mungu anajua litakalotokea. Haleluya! Biblia imeniambia kwamba akakumbuka Nuhu, na alipomkumbuka alikumbuka Nuhu pamoja na wale wanyama walikuwa ndani ya safina. Haleluya! Mungu anakukumbuka pamoja na familia yako. Mungu anakukumbuka pamoja na kazi yako. Haleluya! Mungu anakumbuka hata kanisa hili. Hey! Mungu anakumbuka hata nchi yetu. Hey!
Ona gũtuĩka tũrehete igũrũ. Haleluya. Tũrauga tũrehete igũrũ tũtirona marĩhi. Haleluya. Wacha nikwambie, hata kama tumepelekwa na nchi juu. Juzi petroli ikaongezwa shilingi 9, wale wanafuatana. Mchungaji, usijali. Ongezwa shilingi 9. Haleluya. Kwa wale mna magari, usijali. Wakiongeza shilingi 9, Mungu anakuongezea 10. Hey! Walisema mafuta ikiongezwa kila kitu kinaongezwa. Wacha nikwambie, hata wakiongeza, Mungu anaongeza kila kitu ndani yako. Hey! Hautakosa. Nimere kuongelea. Hey! Sisi tulikuwa na heri Ngorongoro na siwezi kusahau. Hata ukisikia mchungaji nilikuja shati imefika huko. Kweli nilikuja imefika huko. Unajua mtu akichanganyikiwa na maisha anakaa hivyo imekaa. Lakini wewe hujui, watu wengine ndio wanaona. Lakini wewe unaona uko sawa. Yeye kipiga kumaka uko sawa. Haleluya. Sisi tulikuja na huyu hatukuwa kitu. Hata kuwa ya kubadilisha. Hatukuwa nayo. Lakini Mungu alitukumbuka. Haleluya. Mungu alitukumbuka. Haleluya. Hata waleo tukitaka kubadilisha wiki nzima, hata mwezi mzima, hatutarudia ile ya kwanza. Haleluya. Unajua hatukutetesha Mungu. Haleluya. Juzi nikaona na bwana ya dada yangu akakuja kwangu. Alipokuwa akiongea na mama Kamani, akamwambia kama huko ni kweli, ni heri hivyo hiki mtu kilipigwa. Nikaba ũguo ũyũ ahũrirwo na nĩ kaba ũguo mahũrirwo kwao, tondũ mena hakiri tũtarĩ tuona. Hii wako na akili ya ajabu. Mimi tulipokuwa tulikuwa, akasema mimi tukikuja njiani siku akafikiria huko. Hata huko tunaona tu ni mahali watu wameinuliwa. Kumbe ni nini? Ni vizuri Mungu saa zingine anatupiga. Haleluya. Amini saa hiyo Mungu anakupiga, kuna jambo nzuri linatokea. Haleluya. Mhubiri akasema asubuhi, mchungaji, kama wewe hauna maadui, jichunguze wewe aliko huko na kasoro. Haleluya. Jichunguze kwina gathina. Haleluya. Kwa hiyo jichunguze. Pengine wewe una mashida. Nimesema ya kwamba Mungu amekukumbuka hata hali unapitia. Haleluya. Mungu akakumbuka Ayubu. Hata ingawa Ayubu alikuwa ameletwa juu na maisha, akaweza kumkumbuka na akaweza kumpigania, akamrudishia kile chochote kilikuwa kimeibiwa. Mungu anakurudishia chochote kile kilikuwa kimeibiwa. Wale walikukopa hawakurudisha, Mungu anatuma warudishe. Hey! Hiyo nguvu ambayo ilikuwa imekupeleka juu, Biblia imeniambia kwamba Mungu alipokumbuka mtu ambaye anaitwa Nuhu aliweza kusimamisha. Hey! Mungu alisimamisha, akasimamisha mvua, akasimamisha mawingu, akasimamisha upepo, akasimamisha kila kitu ndani ya maisha yako na kutabiria. Mungu anasimamisha hiyo mvua, Mungu anasimamisha hiyo upepo ambao imekupiga kwa muda. Mungu anasimamisha kilichoinuliwa juu yako sasa kinarudi chini katika jina la Yesu. Chochote kimeinuka ndani ya maisha yako kikakuleta juu, Mungu amekukumbuka, kinarudishwa chini. Amen. Hii safina ikapelekwa juu na Mungu akasahau. Wakati alipokumbuka akasimamisha. Nataka kukutabiria kwamba kunasimamishwa hali yoyote ambayo imeinuka ndani ya maisha yako. Haijalishi ni maji ya aina gani, haijalishi ni upepo wa aina gani, haijalishi ni kukosa umekosa kwa muda wa mwaka ngapi. Haleluya! Hey, Biblia imesema ya kwamba Nuhu yeye alikaa Kwa safina miezi 5 kwa giza. Hey, niona sioni huko ndani ya ile meli kama kulikuwa na stima, hakukuwa na sola, hakukuwa na hizo zote, lakini utukufu wa Bwana ulikuwa ndani. Hey, mahali umefungiwa na mahali unaona huwezi, utukufu wa Bwana uko ndani yako. Hey, hauko peke yako, uko na utukufu wa Bwana. Amen. Hey, alifungiwa mahali pale, lakini hakukuwa na sola, hakukuwa na maji, isipokuwa hii ilikuwa na wabeba huku. Lakini chochote kilichohitajika kwa wanyama, kwa ndugu mwenyewe, Mungu aliweza kupeana. Wacha nikwambie, hata wewe kama uko juu, chochote kinahitajika kabla hujarudishwa chini, Mungu atasimama na hiyo maisha vile ilivyo. Hey, simekwambia mimi niko hapa kwa mfano mzuri. Hey, nilikuja bila hata ingawa tunaimba na mchungaji hapa, tutaenda hele, hata kama tuko nazo bado tunawasafiri. Amen. Bado sisi ni wasafiri. Amen. Sasa hebu twende kwa neno, turudi huko kwa neno. Hebu tupewe hapo mstari wa 4 tuone. Mstari wa 4. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima. Haleluya. Mwezi wa 7 wa 10 safina ikatua katika mlima wa Ararati. Haleluya. Jioni ya leo, adhuhuri ya leo nataka kukutangazia, hata kama ulikuwa umepandishwa na jua, hauko unaona chochote, kuna milima Bwana amekuandalia ndani ya familia yako, juu ya maisha yako, kuna milima Bwana anakuandalia. Na sasa ufungue macho ya kiroho uone huo mlima wa Ararati ambao unaenda kukaribia, ukauguze juu. Haleluya! Kuna kitu Bwana anafanya jioni ya leo. Haleluya! Kuna milima inaonekana mahali pa kwenda kutua. Kuna msaada umetumwa. Hey, kuna msaada umetumwa. Na hiyo milima ambayo unaiona, haleluya. Kwa hiyo kwa milima umeanza kuona. Hiyo milima unaona ni shida. Umeanza kuona mambo mazuri. Hey, ukiona mambo yamekushindia na uone basi kuna kamilima kameonekana kadogo, wacha nikwambie kumeanza kutulia. Haleluya. Na ndiposa Nuhu mvua iliposimama maji yakaisha. Wacha nikwambie kuna mahali pa kupumzika. Hapo kwa hiyo milima Ararati ni mahali pako pa kwenda kupumzika. Umetembea kwa muda, hujapata pumziko lolote. Malaika wa Bwana anatumwa akuonyeshe njia. Ile safina haikuwa wa kuendesha, lakini Mungu alikuwa anaiendesha. Maisha yako pengine hakuna wa kukusaidia, Mungu anakusaidia. Mungu anaelekeza hiyo maisha. Wewe ambao unaona hauwezi, Mungu anaweza. Amen. Mungu anaweza. Wacha kusumbuana naye. Haleluya. Hey, mama Kamano, niruhusu niseme hivi na tusiende pale nyumbani. Naniuliza kwa nini niseme. Wengine huko hapa mnaona jeshi hapo hapa, na wengine wanauliza mama wanao hawataki huko. Kweli hapo. Jeshi hapo. Lakini sisi na Wakamano hatuna shida. Tunajua tunakabiliwa na Bwana ako hapa. Yeye sio shule hajalipiwa, alilipiwa. Ililipa tu yote, school fees yote. Lakini wakigoma. Sasa wakigoma, si utashukuru Mungu. Hata kwa kugoma shukuru Mungu. Wacha kuinama shingo, hatuwezi kushukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu, mtoto wangu ako hai. Haleluya. Hii mali alienda kwa aunti yake usiku. Waligoma usiku kutoka saa 7 saa 5 za usiku. Wakafukuzwa na maaskari wakatoka nje.
Yeye alitembea kwa lisali moja na nusu kwa barabara, sijui karibu masaa mawili. Akafika kwa anti yake saa 7 ya usiku. Akafungana mauko huko mpaka anti yake akafungua. Na anti yake asubuhi akamwambia, mjue nini yako hapa. Akamuuliza ni nini? Alikuwa hatari. Akamwambia yote inaenda kwa Mungu. Yote inaenda kwa wema, kwa wema, kwa wale wanaamini. Sasa wewe kwa nini unababaika? Haleluya! Hakuna milima yoyote kwa wale ambao wanaamini. Yote inawezekana. Haleluya! Kwa hiyo hata kurudi inawezekana. Kwa imani yangu. Mimi kwa imani yangu atarudi. Atarudi huko huko tu. Huko huko atarudi tu. Na atasoma. Si hali ya kuletwa. Mungu amesema amenishukisha kutoka huko. Huko sikuwa naona kitu, sasa niko na mahali naona kitu. Niko kwa milima nimeandaliwa na Bwana, na bado nakuja chini mahali Bwana anastahili niwe. Amen. Kwa hiyo usione ati changamoto kubwa. Sasa wewe ukiona hiyo kubwa, hawa tunaona wakianguka kwa TV watoto wao wameuawa. Sasa utasema nini? Tushukuru Mungu ukiona mtoto wako. Tuseme yote ni sawa kwa Mungu. Hello. Kwa hivyo ni vizuri ujue kuna milima ya radi Mungu mahali pa kumzukia. Wakati mambo imekulemea sana, pia Mungu nionyeshe hiyo kamilima kadogo kanaonekana. Hey, huko kwingine kumejaa maji, huko kwingine ni shida tupu. Nikienda kwa mama huyu, mama wetu, nikienda kwa mama nani? Mama Susi, ninakuta huko hakuna. Nikienda huko, kwa rafiki yangu Mwaura, nakuta hakuna, lakini kwake Bwana kuna kamilima pa kupumzikia. Amen. Enda kwa Bwana. Huko kuna kamilima utapata. Huko kwingine unatembea ni kwa shida peke yake. Lakini kwa Bwana atakuonyesha mahali pa kukanyagia hata mguu mmoja utulie mahali pale. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tujue kwamba kuna mahali pa kupumzikia, kama vile alipoona kamilima kanaitwa Ararati. Na wewe siku ya leo Bwana akuandalie hata hiyo kamilima kadogo, mahali utaweza kupumzika, hiyo shida itulie. Haleluya. Twende mstari wa 5. Nataka kumalizia. Tusome pamoja. Maji.
Yakapopoka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, milima ya mlima ikaonekana.
Amen. Kwa hivyo wewe hiyo shida unaona inakulemea, wacha nikwambie, Nuhu alipokuwa mahali pale mwezi wa 10, haleluya, wewe sijui hiyo shida imekupeleka kiasi gani, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua umekosa kazi ya muda gani, lakini nataka kukutangazia habari njema ya kwamba kuna dalili ya milima inaonekana mahali kazi yako imewekwa. Amen. Huyu Nuhu alikaa akakaa mpaka mwezi wa 10, na mwezi wa 10 ikaanza kuonekana vyema. Hata wewe huo muda umekaa mahali pale, wacha nikwambie, kuna nafasi sasa unaweza kuona vyema, uone mahali pangu ni pale. Amen. Hii Mungu atakuonyesha. Haleluya. Na ni vizuri ujue kwamba mahali pale milima ilipoonekana ni kwamba upepo uliweza kuzimwa na kutangazia, upepo utazimwa, maji ambayo ilikuwa inakubeba itazimwa. Na hivyo maisha yako ninataka kukwambia kwamba uone ya kwamba ndani ya ule milima kuna mkono wa Bwana, kama vile Musa alipokuwa katika milima, yeye aliona kichaka kinaungua na akaweza kukaribia, akaambia kwamba mahali ambapo umesimama kwa huu mlima ni patakatifu. Ninataka kukwambia mlima wa Bwana jioni ya leo ni mahali patakatifu. Amen. Hii mlima wa Bwana, wewe unapokaribia mahali pale ujue ni patakatifu. Twende mstari wa ikawa baada ya siku 40 Nuhu alifungua dirisha la safina alilolifanya. Amen. Baada ya siku 40 Nuhu akafungua safina dirisha. Amen.
Hebu nikwambie, wewe haukuwa na usaidizi hata kidogo. Hiyo boma umeifanya, hakukuwa na usaidizi wowote uliouona, lakini Nuhu alifungua dirisha. Mungu anakufungulia dirisha hata kama hujapata chochote. Hey! Ambia mwenzako Mungu anafungua dirisha. Hey! Mungu anakufungulia dirisha. Wacha kujali na hiyo ingine. Nuhu alipokaribia alifungua dirisha atazame vizuri. Fungua dirisha yako ya kiroho uone Mungu vile anataka kukutendea katika jina la Yesu. Hey, una imani ndogo, hiyo imani ndogo itakusaidia kufungua hiyo dirisha ambayo Bwana ameiandaa. Amen. Hey. Pengine huko hapa wewe unataka kutoroka kwako. Hey, hebu nikwambie, fungua kamoja kidogo ujiulize, kabla sijakuja huko nilikuwa wapi? Fungua uone mkono wa Bwana, urudishe mawazo kidogo tu nyuma. Na dada wanacheka. Pengine huko hapa mimi sijui. Na unajua sasa vile mmevurugana. Na sasa imefika wakati unataka kutoka. Hebu nikwambie, kuna dirisha inafunguliwa. Amen. Nuhu hakutoka kwa ile safina, hata ingawa kulikuwa kumekauka pengine ndani, yeye ni kadirisha alifungua, atazame huko nje aone wema wa Bwana. Na wewe fungua dirisha kidogo ndani ya mawazo yako, ndani ya Roho wa Mungu, uone yale Mungu amekutendea. Amen. Huko umefika hapo. Haleluya. Lakini sasa uko na watoto mbeleni ya uko na hawa. Haleluya. Ni ufungue kadirisha utazame. Amen. Kidogo. Haleluya. Wacha nikwambie, ukiaminika kwa kidogo, Mungu anakuaminia makubwa. Haleluya. Ukiaminika kwa hiyo kidogo. Mtu anaitwa Nuhu akaamini kwa kufungua dirisha ndogo, kwa sababu alijua Mungu ni mwaminifu. Hivyo kwa imani yake alifungua dirisha hiyo kidogo, alitengeneza. Aone vile ulimwengu ulivyo. Wewe fungua dirisha kidogo, uone vile ulimwengu ulivyo, uone wale wako chini huko nje vile wanalia. Haleluya! Ni heri wewe huko hapa. Amen. Huko mbele yurite harogi oragani ahoi mĩhianano ona arĩa atunyani. Haleluya! Huko nje, sio mbali, siende hapa Maraba, utakuta hawa. Haleluya, ambao wamelewa hawajijui. Kuna kina mama ambao wako area ile ambao hata wajielewi. Haleluya! Nataka kukwambia, fungua dirisha kidogo uelewe vile mapenzi ya Mungu ilivyo juu yako. Oi! Wacha kujidharau. Fungua dirisha kidogo uone vile Mungu amekuaminia mambo makubwa. Hii yale hajafikiriwa na mtu. Hiyo ndio Mungu anakutarajia. Haleluya. Hii wakati Nuhu alikuwa anafungua dirisha, alikuwa anaamini Mungu ya kwamba huko chini kuko sawa. Na hiyo ndivyo alikuwa anatazama kwa macho yake ya kiroho ya ubani. Na wewe fungua hiyo kadirisha uone vile Mungu ni mwaminifu na anaweza kukushangalia. Hivyo nataka kukwambia kwamba kuna hiyo dirisha kidogo, imani ndogo, Mungu anaipandisha. Haleluya. Kwa hiyo dirisha kidogo, kuna kazi kidogo umeanza. Haleluya. Aminia Mungu ya kwamba hata kama mwanzo wangu ni mdogo, baadaye itaendelea. Hey, wacha kuona huo mwanzo mdogo. Hata mtu anaitwa Nuhu aliona hiyo dirisha ndogo ambayo ilikuwa imetengeneza, akifungua ataweza kuona mbali. Fungua macho ya kiroho uone mbali. Amen. Si twende mstari wa 7 tukimalizia, twende hivyo hivyo. Akatoa kunguru naye akatoka akaenda huku na huku hata maji. Amen. Amen. Alitoa kunguru akamtuma. Kwa hiyo dirisha alifungua. Ujue alifungua dirisha, na alipoona kama ni swali, akatuma mtu ambaye alikuwa anaitwa kunguru.
We kunguru, enda niangalie vile kulivyo, kama kumekauka. Unajua kunguru alifanya nini? Alienda akiendana. Hawa jinsi wanatufunza hiyo. Alienda akienda akiendana. Hebu nikwambie ndugu yangu, wewe ulituma mtu aende akuangalie kitu mahali, ukatuma mtu ndeni yako aende akuangalie, akaenda akiendaga. Wacha nikwambie, hata kama alienda akiendaga, Mungu bado anakukumbuka. Hey! Hey! Hata Yusufu alipokuwa ndani ya gereza, yeye akatuma wale walikuwa wanatoka ndani ya gereza waende wakumbushe mfalme ya kwamba ako ndani ya gereza. Walipotoka walienda wakiendaga, hawakukumbuka vile walitumwa, walienda wakiendaga. Naye kunguru alipotumwa na Nuhu alienda akiendaga. Unajua shida ya kunguru, yeye alipotumwa akaona maji yanaendelea kupungua, alijua kuna misoka pengine imebaki. Sasa anarudi kwa Nuhu na hakuna nyama, ninarudi kufanya nini? Hebu nikwambie, wewe mwanaume uko hapa, usiwahi kutuma mwanaume na nyama kwako. Yule mwanaume atatumwa na nyama apeleke hiyo hiyo ako na kasoro gani? Mwanaume atumami nyama apeleke. Wanaume, si mko hapa? Mnisamehe. Nyama ni tubana kweli. Haleluya. Akikupatia mwambie asante. Ndio upeleke kwako. Pia ina vita, hata kwa serikali haina vita. Sisi tunajulikana sisi ni wenye nyama. Sasa hata serikali zinajua hiyo sheria. Mwanaume hatumawi na nyama. Kwa hivyo sikusema wanaume ninyi ni kunguru, ni kama mlima huru. Haleluya. Sikusema nyinyi ni kunguru, lakini Nuhu alipotuma kunguru, yeye alienda akiendana. Hebu nikwambie, hata kama walienda wale ambao walikuwa ni tegemeo lako, ijafika mwisho wako. Haleluya. Wale uliotuma na wako kuletea majibu, wacha nikwambie, sio mwisho wako. Bado kuna nguvu na kuna uwezo wa Bwana ambao unasimama pamoja na wewe. Hivyo nataka kukuambia kwamba hata ingawa huyu kunguru alitumwa, ukumbuke huyu kunguru huyu aliyetumwa na hakurudi, Mungu alilaani kunguru. Unajua kwa nini? Wakati Elisha alipokuwa amelala huko jangwani, na yeye akaambiwa ukiwa huko jangwani, hiyo utaipata kwa maandiko, sijui nitapata, naona wakati wangu umeisha, ndio sasa nataka kuruka. Kwa hivyo hiyo utaipata katika maandiko, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 4, hiyo utasoma. Sasa tutasoma pamoja, ndio muda wangu umeisha, na mimi nikisema umeisha, ndio hiyo umeisha. Sasa nataka kuambia kwa ufupi ya kwamba kunguru alipotumwa, yeye akatumwa akachukua nyama. Mungu akamlaani ya kwamba ile nyama yote nzuri utapelekewa watumishi wangu. Alikataa kumrudia Nuhu, lakini Mungu akamwamuru, sasa chukua hii nyama na umpelekee Elisha. Haleluya! Hebu nikwambie, hawa waliotoroka na mali yako, kuna wengine wataamuriwa waende warudishe hiyo mali kwa watumishi wa Bwana. Hey! Hata kama hatakuletea wewe, ataamuriwa apelekee watumishi wa Bwana. Yeye hakula, hakujisaidia nayo, lakini ataleta hapa. Hey! Hey! Wewe unajikutaka ulikopa na hukupeleka. Lakini hapa kanisani tulisema ni fundraising, tunaleta. Kwa nini usikumbuke kulipa deni kwanza? Kwa sababu ulipotoroka nayo, Mungu alijua njia ya kurudisha na kuleta hapa. Kwa hivyo utapelekea watumishi wa Bwana, wenda nayo tu, haina shida. Lakini Mungu aliamuru kunguru apelekee Elisha kule jangwani nyama na hakula. Haleluya! Hiyo pesa tunapenda sana, iko zingine hatutakula, tutapeleka hapa. Sio mimi nimesema, ni Mungu. Hebu tuende hapo mstari wa 8 na wa 9 na wa 10 na 11 na 2. Sasa tusome tukielekea kumalizia hiyo yote. Kisha
Aone kwamba maji yamepunguka usoni mwa nchi.
bali yule Jehova
Hakuona mahali pa Safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono, akamtwaa, akamwingiza mle safinani.
Akangoja na siku ya saba tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, akatazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo alilituma.
Akamjia na tazama, alikuwa na jani bichi la kinywani mwake, ambalo alilituma. Basi akajua ya kwamba maji yamepungua juu ya nchi.
Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepungua juu ya nchi.
Akangoja na siku saba tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Akangoja na siku ya saba tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena. Haleluya! Hebu tusimamie hapo nikwambie. Sasa kuna huyu njiwa. Mimi sijui wewe, juzi siku nyingine nikiwa nikinena hapo, nikasema ndani ya kwaya tuliambiwa kuna hawa paka, nini, wote wako huko. Haleluya! Nayo ndani ya safina kulikuwa na wanyama wengi. Sasa kunguru alipotumwa kwa sababu hakurudi, Nuhu akaona na huyu mpole huyu anakaa hapa, sio umemtume nione. Akachukua jiwa akamtuma. Huyo jiwa alipoenda aliweza kurudi, na alipokurudia mara ya kwanza yeye alimletea jani. Haleluya! Wacha nikwambie, ukiwa mwaminifu, wewe ukitumwa, kama wewe ni mwaminifu, rudi na kile uliotumwa nacho, kile uliambiwa uende ukaangalie kwa uaminifu. Naomba tu moyo wa uaminifu peke yake, kama unataka maisha yako yaende vizuri. Haleluya! Yeah. Wacha kupewa akili mbili useme nilipewa moja. Haleluya. Sema ni mbili. Hata kama una kitu sema ndio ni mbili. Mungu atakupatia yako. Jua pengine ile majani aliona kwa sababu ya upole wake na uaminifu aliweza kurudia mtu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Wacha nikwambie, na alipotumwa mara ya pili, Nuhu akasema atangoja muda wa siku 7. Wewe ngoja muda wa siku 7, kuna jambo Mungu anakutendea. Amen. Umetumana ndio na imerudi. Haleluya. Na unaona hali kama inakuja kwa nzuri. Wacha nikwambie, hata Nuhu alingoja akiwa ndani ya safina, akangoja baada ya kuona kuna jani, bado alisubiri muda wa siku 7. Na wewe subiri siku zako zile Mungu amekuahidia, baraka yako ni lazima itimie. Amen. Wacha kubabaika. Haleluya. Si Mungu amekupa hiyo kidogo uko nayo. Kwani nani hapa hakuna kidogo? Si ulikunywa chai asubuhi? Hata mimi ingawa niko basi, kwa kweli nilikunywa chai asubuhi. Sio kachai ni Mungu alinipea hiyo kidogo. Si usubiri kwa hiyo kidogo. Haleluya. Nuhu alipoletewa jani akajua maundu timoru. Haleluya. Hiyo kidogo ambayo uko nayo, jua ya kwamba mambo sio mabaya. Kama ingekuwa mabaya, wewe ungekuwa kaburini. Tulipa hapa na Mungu uhai wetu. Ni watu wangapi wamelala? Si ni wengi tulizaliwa na hao wakalala, na sisi tuko hai. Kwa nini? Tunangoja na ile kidogo tumepewa. Tunaaminika kwa ile kidogo tumepewa. Aminika kwa hiyo kidogo umepewa. Kama unataka kuona Mungu akifanya kazi ndani yako, aminika kwa hiyo kidogo. Mimi mahali nilikuwa nafanya kazi, niko na tajiri huyo. Siku ya leo nikipiga simu kwa saa zingine nampigia, ananiuliza kama kwani kuna shida? Kitu ya kwanza ni shida. Na unajua niliacha kazi miaka mingapi miwili, lakini nikipiga simu, kama kwani kumeharibika? Juu ya nini? Ni tajiri mkubwa, anaenda na Mercedes Sports. Lakini mimi nikipiga simu yangu anachukua. Haikuwa kile? Hapana, kujiharibika, nilikuwa nataka kusalamia. Najua wewe usemani mambo yako vizuri, najua kumeharibika. Wacha nikuwekee kitu. Na ninaweka. Ni salamu tu. Lakini kwa hiyo salamu nitapata kitu. Ni kwa nini? Niliaminika kwa kazi yake baada ya kufanya naye miaka 15. Nikawa mwaminifu kwa yeye. Kwa hiyo hata waleo, hata kama tuliwachana, anajua nikipiga simu kuna jambo imetokea kidogo, hata simuelezaji. Yeye anasema ninajua wewe tu vile tulikuwa tunakaa na wewe.
Na wewe ninataka kuambia mahali unafanya kazi, aminika kwa hiyo kidogo. Hata kama wamekufinyilia, aminika na hiyo kidogo. Kuna ile Mungu amekuwekea. Haleluya! Nuhu akawekewa kabla hajatoka safina. Amen. Akawekewa kwamba atarudi mahali pake. Wewe utarudishwa mahali panapofaa na wakati ambao unafaa. Haleluya! Wacha kukimbia, wacha haraka, unarudishiwa wakati unafaa. Amen. Kwa hiyo ni wakati wako ujue ukiwa mpole na ukiwa kutosheka, ujue wewe ulijaribu kama vile huyu ambaye alikuwa anaitwa Jiwa. Yeye alipojaribu mara ya kwanza alirudi bila, akaenda mara ya pili akarudi na jiwe. Wacha nikwambie, hili ihinda rĩakwa njĩkĩre maĩ-inĩ ndanaikia na mahĩtia Baba. Haleluya! Ulijaribu au kupata mara ya kwanza, jaribu mara ya pili utapata. Mungu wetu ana nafasi mara ya pili. Hey! Wewe ambao unalala, hebu sikia, Mungu ana nafasi yako ya mara ya pili. Yule alienda mara ya kwanza hakupata, akaenda mara ya pili akapata. Wewe umejaribu hakupata mara ya kwanza, hii mara ya pili unaenda kufanikiwa. Amen. Haijalishi wewe umeshikiliwa mara ngapi, lakini wewe utapata mara ya pili. Amen. Na ujue jua alikuwa amebarikiwa. Nataka kusoma na wewe katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 nikimalizia. Huo ndio mstari peke yake nataka kusome nimalize. Hebu tusome. Ndio hii. Na Yesu. Soma hii pamoja. Na Yesu kubatizwa mara
Alipokwisha kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia,
majini, na tazama mbingu akamwona Roho wa Mungu pia
akishuka kama hua na kutua juu yake.
kama ua na kutua juu yake. Unaona, kwa sababu ya uaminifu wa jua ndio sasa anaitwa kwa Kiswahili kingine inaitwa ua. Haleluya. Yule Yohana akamuona Roho Mtakatifu akimshukia mtu anaitwa Yesu alipobatizwa. Kwa sababu ya upole wa ule jiwa, Mungu aliweza kumtuma akapeleke Roho Mtakatifu. Wewe ukiaminika utakuwa ukipeleka mamilioni. Wewe ukiaminika utakuwa na mali nyingi. Haleluya. Hakuna siku utakosa. Amen. Jiwa aliaminika akabarikiwa mpaka akawa akipelekea Yesu Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie, ukiaminika utakuwa ukibeba yale makubwa. Haleluya. Kwa hivyo wewe amini siku ya leo ya kwamba Mungu anaweza. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu anaweza, kama vile huyo jiwa alipoteremka. Nataka kuambia nikimalizia, ngoja baraka zake Mungu ziko juu yako, na hivyo ndio utaenda usome katika kitabu cha Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi 3. Inasema ya kwamba nilimngoja Mungu kwa uvumilivu, naye akanijia. Wewe ngoja kwa uvumilivu, naye atakujia. Bwana wabariki, Bwana akawatende mema. Tusimame sisi zote.